LG. Mara nyingi Zuchu amekuwa akikutaja sana kwenye nyimbo zako na tunashindwa kuelewa huu ukaribu huo ni upi hasa mpaka sasa. Karibu kwanza, jitambulishe.
I go by the name Mr. LG, Mr. OG Pablo himself. Zuchu kunitaja kwenye nyimbo si kitu kibaya kwa sababu Zuchu ni familia yangu. Zuchu pia ni bosi wangu, kana kwamba tunafanya kazi pamoja. Yeah, namfanyia kazi ananilipa. Umenielewa? Mtu akikutaja kama hivyo ana appreciate kazi yako, anaelewa kazi yako, anakubali kitu unachokifanya. Kwa hiyo sio mbaya kutajwa. Yeah.
Okay, ngoma ya Hani ni miongoni mwa ngoma ambayo ulifanya ilikuwa kubwa sana na mwitikio ulikuwa ni mkubwa kwa sababu tuna watu ambao wanafanya kazi katika vyombo vya habari akiwemo ule jamaa pale IPP alishiriki katika jambo lile kubwa. Na wakati Zuchu anakutambulisha ulionekana kama mtu wa kawaida sana, lakini naona miaka imezidi kusonga, umebadilika kidogo. Siri hasa ni nini?
Kazi naongea, kazi zinaongea kwa sababu ukimtambulisha kitu mtu na jambo lake. Kwa mfano mimi jambo langu ni production. Ukitambulisha ina maana unawajulisha watu kana kwamba huyu kazi zake ni hizo. Kwa mimi nikilegea na watu washatambulishwa, ina maana najishusha mwenyewe, nikikaza najipandisha. Kwa hiyo mikazo ndio imesababisha niwe hapa. Kwa hiyo nilitambulishwa nikakaza, ndo niko hapa pia.
Hani ilivyofanya vizuri, maana Rajab Zomboko alikuwa akionekana sana na watu wakawa wanakopi vile vibwagizo. Idea ya kumleta Zomboko pale ilikuwa ni idea ya Zuchu au ni ya kwako wewe producer? Hebu tuambie hii issue ilivyokuwa.
Zuchu alikuwa ameingiza nyimbo amemaliza, lakini kwenye pengo lile pale mimi nilikuwa nikaona nimweke yule mzee kwa sababu nilikuwa na clip yake, nikaiconvert nikaiweka pale. Nilikuwa nataka kujaribu kuona itafiti na kweli ikafiti. Kwa hiyo Zuchu akatoa idea kwamba aitwe kwenye video a play part yake. Umeelewa, kutokana yupo kwenye audio, kwa kwenye video aje play part yake. Haikuwa kitu mbaya, ikaleta taswira nzuri pia.
Rajab Zomboko anajua kwamba wewe ndo ulimpigia gia ya kuweza kushiriki kwenye jambo lile?
Sidhani kama anajua kitu kama hiyo. Yeah.
Kwa wazo lilitoka kwako la kwamba kivumbi leo.
Yeah.
Ngoma ilifanya vizuri sana, lakini baada ya muda ikaonekana kwamba ilikuwa ni ngoma ya Kihindi na kuna namna fulani kuna samples zimefanyika pale. Hebu tuambie ukweli, kuna namna ambavyo hichi kinachozungumzwa na watu ni cha kweli au kuna ni tofauti?
Sielewi chochote kana kwamba mimi biti nililipiga, umenielewa? Nilipiga biti kwa feelings zangu, na feelings zangu kubwa ilikuwa nahitaji kuchanganya idea ya mapiano na sebene. Yaani nilikuwa nataka kutoa kitu cha tofauti kidogo kwa sababu mapiano yalikuwa yamesikika sana. Kwa nikasema hivi mimi nikihitaji kutoa kitu tofauti na mapiano itafanyaje fanyaje? Kwa nikatengeneza mapiano nikaweka na test ya sebene, ndio ikatokea Hani. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepata hicho kitu, nilipompa msanii, msanii aliimba anavyojua yeye. Kwa mimi sielewi chochote. Msanii alikuja alipiga freestyle, alivyopiga freestyle tukaandika verse ikaisha. Kwa mimi sikuelewa chochote, mimi ninachojua tu mimi beat nilitengeneza, msanii akatungia beat, nyimbo ndio hiyo imeondoka.
Vizuri sana. Kabla ya kufanya kazi na Zuchu tunaambiwa kwamba ushawahi kushiriki na wasanii wengine wakiwemo kina Nay wa Mitego na wengine kadha wa kadha. Nay wa Mitego ni mtu ambaye anazungumzwa kwamba ni mtu upande wa pili. Haijai kukuia ugumu wowote katika kufanya naye kazi kimuziki?
Ujue mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara kana kwamba mimi ni mtu ambaye nimefungua duka. Let's say nimefungua duka la nguo, siwezi nikamkataza mtu eti huyu asije kununua, huyu aje kununua. Mimi nahitaji pesa, umenielewa? Yeyote ambaye atakuja atapenda nafaka yangu, atahitaji kuja kununua, kuniungisha, anakaribishwa. Sina vipingamizi kana kwamba huyu atakiwe, anatakiwa, huyu atakiwe, anatakiwa, hapana. Nitakuwa sio mfanyabiashara mzuri. Ya mimi mtu yoyote, uzuri, tupo katika njia moja ya kukuza tasnia yetu ya Bongo Flava, muziki wetu wa Bongo Flava kufanya ufike mbali. Kwa hatuwezi tukakuza na mtu mmoja au watu wawili, ni tuungane wote tufikishe muziki wetu mbali zaidi. Kwa hiyo yoyote ambaye atahitaji kuja kufanya kazi na mimi anakaribishwa. Mimi sina kinyongo na mtu yoyote.
Unahisi labda kufanya kwako kazi na Zuchu ndo ilianza kutengeneza safari yako kuweza kuondoka? Sasa hivi tunaona unashiriki kutengenezea wasanii wengine tofauti na Zuchu ambao wako katika lebo moja ikiwemo Lava Lava.
Sijakuelewa swali lako vizuri.
Ngoma ya Zuchu ulivyoifanya, labda kuna ofa zozote ambazo umezipata ambao kufikia hapo ulipo? Sasa hivi tunaona kuna ngoma ambazo unafanya mpaka na kina Lava Lava na vitu kama hivyo.
Ofa kama ofa ni na kila nyimbo inanipa impact yake. Kila nyimbo inanipa faida zake. Hakuna nyimbo ambayo haijainipa faida. Umenielewa? Sema zinazidiana. Umenielewa? Kwa hiyo siwezi kusema hii ni nyimbo gani nyimbo gani kwa sababu nyimbo zinazidiana. Umenielewa? Kwa hiyo Kibango tumetengeneza na Lava Lava, imenikuzia jina langu la pili la AKA la Pablo. Kwa hiyo jina langu mimi naweza nikalitumia kwa mambo mengine ya kibiashara zaidi, lakini pia Hani nimetengeneza, imenipa tuzo. Kwa hiyo kila ngoma inakupa faida kutokana na ngoma jinsi ilivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema eti kuna ngoma ambayo ilizidi nyenzie, na kila ngoma inakupa faida na mwendo kwa jinsi ilivyo. Yeah.
Yes, labda unaweza kutuambia tu wakati unatengeneza Kibango, Diamond Platinumz alihusika pale kwa namna fulani ama nyingine. Vipi unaweza kutuambia tu ilivyokuwa situation mpaka kuweza kupika kichupa kikali kama kile?
Kibango, kwanza Kibango ni nyimbo ambayo watu hawajui kitu kimoja. Kibango nilitengeneza, lakini Kibango ilifutika biti, umenielewa? Biti ilifutika, lakini nilichofanya ni kwamba nilikuwa na biti ya juu, biti tu yenyewe data ilifutika, nilikuwa na biti yenyewe na nilikuwa na demo. Kwa hiyo Diamond alikuwa anahitaji kutia verse ya pili katika ile Kibango. Alivyo sisi tulikuwa tumeimba tumemaliza, akasema anahitaji kutia verse ya pili, alikuwa ameipenda. Kwa hiyo alipohitaji kwamba nyimbo isiwe na verse ya pili na sisi tumeweka verse ya pili, hapo ndo ikaanza kunichanganya. Lakini nikafanya ninavyojua mimi kiufundi, nika demo, nikaichukua ile demo nikaitoa verse ya pili kiufundi wangu mimi. Akaenda akaimba Diamond Platinumz mpaka akamaliza. Alipomaliza nikabaki mimi na Lava Lava sasa kumwambia kwamba hii project ilipotea. Kikubwa nilikuwa nahitaji kupata vocal za Diamond kwanza. Kwa kumwambia Lava Lava kwamba hii project ilipotea ilikuwa ngumu sana. Kwa mimi nilichofanya nikarudia biti, nikalitoa vile vile kama lilivyo la mara kwanza, na Lava Lava kugundua. Alafu nikamwambia Lava Lava inabidi hizi vocals zirudie. Umenielewa? Akagoma. Kwa mimi nilichofanya nikazichukua vocals za zamani zile zile, nikajua jinsi ya kuzitoa kwenye demo, nikazitumia zile zile kwa sababu kitu cha zamani ni kizuri, hakikuwa kibaya. Nikazitumia zile zile, tukabadilisha baadhi ya vitu tu. Nakumbuka tulirudia kwaya na wanangu, kwaya za zamani zile tukaziacha tukarudia mpya, nikapiga biti upya, verse ya Diamond ilikuwepo, verse ya Lava Lava tukatumia zamani, ikatokea Kibango hiyo sasa unayosikia. Kwa hiyo Lava Lava tupo kwenye gari, nyimbo imetoka imehit, na nikamwambia unajua kwamba hii nyimbo mimi nilirudia biti ilipotea, hakuamini. Najua msanii ukimwambia biti imepotea naomba nirudie, ukirudia hawezi kuikubali. Anakuambia haijafanana, iko vile, test imeharibika. Lakini nimejifunza kitu, kama mimi nikipoteza kitu narudia bila kumwambia msanii na inatoka vile vile, kwa sababu mimi ndo niliyetengeneza. Kwa hiyo changamoto kubwa ndo ilikuwa hiyo.
Ukikaa na Diamond Platinumz ni maneno gani ambayo anazungumza kwako hususani katika kazi zako unazozifanya?
Hatuna story sana. Hatuna story sana zaidi ya kazi. Mimi na mwenye story naye sana ni Lava Lava. Lava Lava, Mbosso, Zuchu kidogo. Umenielewa? Lakini Diamond sio kana kwamba tukikaa tunakuwa tuna story sana, tunapigaga kazi sana. Kidogo Zuchu, kidogo Lava Lava, Lava Lava sana, alafu Mbosso kidogo lakini sana pia. Yeah.
Kwa sasa muda wa kufanya kazi na Zuchu umepungua kidogo kwa sababu ya Lava Lava.
Hapana, Zuchu mimi nafanya naye kazi na nina ngoma nyingi sana kwenye albamu yake. Nina ngoma nyingi sana. Sio kwamba nimepunguza kufanya kazi na Zuchu, hapana. Na ngoma nyingi sana na Zuchu mpaka kana kwamba yani akitaka kutoa anaweza akatoa albamu nzima ngoma zangu. Unakuta akitaka kutoa ngoma labda hata 20, Ni ngoma zangu albamu nzima. Kwa nina ngoma naye nyingi sana na zingine bado, na ananikumbushaga da kuna vimeo vingi hatujamaliza, inabidi tutafute muda tuvimalize. Lava Lava ni mtu ambaye ni wa mtu wa karibu sana na mimi, mtu wangu wa karibu, ushauri nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunabahatikaga sana kupata hit kwa sababu ya ukaribu wetu, utani wetu, tunashare vitu vingi sana. Yeah.
Wengi wamekuwa wakikufananisha wewe na S2kizzy, na inasemekana wewe ushawahi kuzaliwa Mbeya, lakini kiasili wewe ni mtu wa Tanga Mzigua. Hebu tuambie mekanizmu yako na S2kizzy ikoje?
S2kizzy ni mtu mzuri, ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye anapenda kusaidia, ni mtu anayependa kupambana, ni mtu anayependa mafanikio, umenielewa. Mr. LG ni mtu mzuri, ni mtu anayependa upendo, anapenda kupambana na anapenda mafanikio. Mimi na S2kizzy tushaishi sehemu moja, lakini tulikuja kutengana kutoka kila mtu akaamua. Okay, sio kila mtu, mimi tu niliamua sasa na mimi ngoja niende nikajitahidi kutengeneza empire yangu kama alivyo S2kizzy. Kwa hiyo nilipotoka kwenda kutengeneza empire yangu ndo sasa hivi unanisikia Pablo Mr. LG. Yeah. Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia, S2kizzy ni mtu mzuri, ni mtu ambaye ana passion sana na kazi zake. Na mimi pia ni mtu mzuri pia. Ukiulizia watu niloishi nao, watu wa karibu yangu, ni mtu mzuri na mimi na passion kiupande wangu, napenda kufikiria na kufika pale ninapopafikiria.
Okay. Unasema kwamba S2kizzy ni mtu mzuri, ni mtu mwenye upendo na mlishakuwa kwenye sehemu moja mkawa mnafanya kazi. Hebu tuambie nini kilitokea hapo? Maana wengi wanasema ni mvimbaji yule, labda alikuvimbia na nini?
Hapana, yani labda uvimbaji ni kwa watu wengine, lakini mimi ni mwanangu ambaye hakuwahi nivimbia since day one. Tunajuana na tunaongea. Mara mwisho juzi tu hapo tumeongea. Yeah.
Haimuumi ngoma ambayo umeifanya ya Kibango kwamba mara nyingi anaonekanaga akiwa ndo anatengeneza hit kali za WCB, lakini safari hii ni wewe. Kijiti hicho umekishika na ngoma inafanya vizuri sana. Ukikaa naye anazungumza nini hasa S2kizzy?
Mimi na S2kizzy sio kwamba ni watu ambao tunakaa sana karibu, tuna nini, tuna share vitu vingi sana, lakini ni watu wa karibu, kana kwamba mimi hata nikidondoka hapa njia yetu ni moja, yeye anaweza kaiongoza kwamba huyu anakaa huku, umenielewa? Lakini sio kana kwamba eti ni mtu ambaye tunapiga story sana, hapana. Sio mtu kwamba tunapiga story, lakini akisikia baya kubwa kwangu lazima atanicheki, nikisikia zito kubwa kwake lazima nimcheki. Iko hivyo. Na kusema kwamba aumie kwetu kwa sababu ya mimi nimefanikiwa, sidhani itakuwa na roho mbaya basi. Even me siwezi nikaumia mafanikio ya S2kizzy, umenielewa? Zaidi zaidi nitapata chachu, nitatamani mafanikio ya S2kizzy na nitapambana ili nifikie. Na kama na yeye ni kibinadamu tulivyoumbwa, akiona mafanikio yangu lazima, kama anaona kuna kitu ambacho ni cha ziada, atapata chachu, atatamani kufikia mafanikio yangu mimi kama nilivyofikia. Kwa hiyo sisi binadamu ndo tumeumbwa hivyo. Hatujaumbwa tumchukie mtu kwa sababu amefanikiwa, tumeumbwa tutamani ili na sisi tuongeze juhudi. Umeelewa?
Kwa maana hiyo kwamba wakiwekwa list ya maproducer bora S2kizzy kwako ni namba 1, si ndio?
Yeah, ni namba moja. Maproducer wengi sana waliofanya vizuri ni namba moja kwangu mimi. Maproducer wengi waliofanya vizuri ni namba moja kwangu mimi. Yeah.
Okay. So labda utuambie labda mipango kwa mwaka huu 2024, mwakani kuna uchaguzi na vitu kama hivyo. Nini ambacho unawaahidi wa Tanzania ambao wanakufuatilia wewe kama shabiki yao?
Nawaahidi vitu vingi vya ajabu vya kutisha kama Pablo. Mpaka sasa hivi naenda kama Pablo, kwa vitu vyangu ni vingi vya ajabu vya kutisha. Tuendelee kufuatiliana, tuungane mikono, tusapotiane. Kama mimi nina ofisi yangu sasa hivi Groove Sound, na nimesaini msanii mmoja anaitwa Scientist. Kwa hiyo tuendelee kupushiana, kusapotiana. Umenielewa, hii tufikie malengo, kwa sababu mbuyu nao ulianza kama mchicha. Yeah.
Umetuambia kwamba wakati unaipika hiyo ngoma ya Kibango, jina la Pablo ndo likazalika hapo, yani ndo likawa ndo source ikapatikania hapo. Ilikuwaje? Ni idea ilitoka kwa Diamond mwenyewe Platinum wakati anaimba au ilikuwaje?
Diamond, mimi kuna Instagram, kuna WhatsApp yangu, sorry. Kuna WhatsApp yangu mimi nimeandika name yangu Mr. LG Pablo. Since day one. Kwa hiyo yeye Sana nikimpigia simu anaita Pablo, umenielewa? Ila wengi walikuwa na LG LG, lakini yeye alipenda ile name ya Pablo. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye alipita tofauti kidogo. Yeye muda mwingi alikuwa ananiita Pablo, umenielewa? Kwa hiyo kuna hiyo nyimbo tulipokuwa tunatengeneza, akaamua yeye kwa kuipaisha hapo Pablo katikati, umeelewa? Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho yeye alikipenda kiukweli.
So kati ya Pablo na LG huwa unachagua lipi hasa? Ndio leo nickname yako, sababu ukiwa na majina mawili, miluzi miwili huwaga inachanganya mbwa. Lazima uwe na nickname moja ambayo watu watakuwa wanaelewa. Maana mtu ukisema LG mara Pablo, yani hebu tuambie wewe ni lipi kati ya hivyo viwili unachagua kipi?
Majina mawili yanachanganya. Bro, nikikutajia nickname zangu hapo utashtuka. Utashtuka. Mimi naitwa Lugendo Zuberi Kileo Basupa Kiatu Ukuta, Mr. LG Pablo himself.
Lugendo
Lugendo Zuberi Kileo Basupa Kiatu Ukuta, Mr. LG Pablo himself.
Super Kiatu. Kwa nini Super Kiatu?
Unaelewa? Zote hizi ni nickname zangu. Mimi si nickname sidhani kama zina mwisho wa idadi, umenielewa? Ndio maana Simba anaitwa Simba, Dangote, Diamond Platinumz, Chibudi, Chibude, umenielewa? Vitu kibao anajiita. Kwa hiyo sidhani kama kuna idadi ya mwisho ya wewe kujiita majina, hapana. Yeah, mimi naweza nikatokea kesho nikajiita Basupa, umenielewa? Na mtu wakauniunga tu mkono kwa sababu haina limit eti kwamba AKA ni. Kwa mimi naitwa Lugendo Zuberi Kileo Basupa Kiatu Ukuta, Mr. LG Pablo himself.
Mara nyingi Hemedi ndio waga ndo zake hizo nickname nyingi sana. Labda unaweza kusema labda kuna namba fulani unamuiga Hemedi katika nickname na vitu kama hivyo.
Labda yeye ananiiga mimi. Yeah, kwa sababu mimi sijaiga. Kwa sababu maneno majina hayafanani bro.
Hemedi anakuiga wewe?
Labda nimesema labda. Kwa sababu majina hayafanani. Unajua kitu ukiiga kinafanana. Yeah, mimi naitwa Lugendo Zuberi Kileo Basupa Kiatu Ukuta, Mr. LG Pablo himself.
Okay. Natumaini ngoma ambayo umeifanya ya Kibango imezidi kupenya sana South huko, na tunaona kila siku wasanii kila siku wanazidi kuja hapa Tanzania. Tunaona club mbalimbali wamekuwa wa South walikuwa wana perform mara nyingi. Labda hakuna zile simu na DM za hapa na pale za kina Chile na wengine akina Casper Disbol Maphorisa.
DM zipo kabla ya Kibango. Kibango ni nyimbo iliyohiti, tuachane nayo. Sasa hivi tuna project mpya na Lava Lava inaitwa Maji. Maji.
Kwa nini maji?
Ni kwa sababu ni idea tu ambayo Lava Lava alinipigia akaniambia nina idea inaitwa Maji, nataka tufanye. Nikamwambia hiyo idea ni kubwa kwa sababu maji, as you can see pale, dunia imetawaliwa sana na maji, binadamu mwili wake umetawaliwa sana na maji. Kwa hiyo ni maji ni kitu hakikwepeki, usipoyaoga utanywa. Kwa hiyo nikamwambia hiyo bila kipingamizi ni idea kubwa sana. Let's do it. Yeah.
Nao ni ya mapiano pia.
Yeah, ni mapiano. Hujaisikia? Yametoka juzi jana eh? Yeah, hujaisikia. Yeah, ni mapiano.
Malalamiko yamekuwa ni mengi sana hususan kwa maproducer ambao waliwatangulia zamani kwamba piano zimekuwa kama kilevi kwenu, zinawalewesha kwamba hamna idea yoyote zaidi ya piano, lakini inavyoonekana kisoko la muziki piano inakwenda kuisha, panakuja vitu vingine. Sasa hivi tunaona Afro House, Zulu Afro House imetawala sana.
Unajua, usipende kublame kitu wakati kuna vitu vinakuwaga vyenyewe vipo kwenye control, vinajicontrol vyenyewe. Mimi nimefungua duka la nguo. Wateja wangu mimi wanapenda suruali za kubana. Alafu mimi nikawaletea mabwanga, nitauza? Sitouza. Umenielewa? Mimi ni producer. Wasanii ambao ni wateja wangu wanapenda mapiano. Mimi nikawatengenezea hip hop, nitauza? Sitouza. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni biashara. Kwa hiyo kitu anachokipenda mteja wangu nitampa iko. Ja, mapiano nitakupa. Ikija ma hip hop, ma hip hop nitakupa. Akija akibadilika dunia, ikija ma R&B, ma R&B nitakupa. Siwezi nikapiga ma R&B wakati watu wanataka mapiano. Sijui umenielewa. Na siwezi nikapiga hip hop mimi nakazana napiga hip hop wakati mteja hataki hiyo, anataka mapiano. Acha tufumue mapiano. Alafu uzuri wa sisi Tanzania tumebarikiwa sana. Sio wasanii, sio maproducers. Tumebarikiwa sana. Unajua sisi kuna nchi kama Nigeria wenyewe mapiano imewashinda.
Walijaribu kufanya afro piano, lakini ndio hivyo afro piano yao imekaa kama haijatoboa. Umenielewa? Lakini sisi Mungu alitujalia tunafanya kitu chochote kitakachokuja mbele yetu. Umenielewa? Ikija sebene tutapiga sebene, ikija mapiano tutapiga. Tuna kipaji hicho Mungu ametujalia. Sio msanii, sio producer ambaye atatokea Tanzania anafanya kitu chochote ambacho kitakuja mbele yake. Yeah.
Sio msanii wala producer ambaye anafanya kitu chochote. Utimu umetawala sana nchini. Tunaona kuna kina Harmonize, kuna kina Rayvanny sasa hivi, kuna kina Diamond ambaye ndo umeiva sana kwao upande wao. Vipi utimu huu? Haikui ugumu wote? Labda Alikiba anaweza akakucheki, Harmonize akakucheki na vitu kama hivyo.
Wewe ni utimu unakufa ndugu yangu. Utimu ulitawala hapo nyuma. Wewe ni S2kizzy amefanya ngoma na Konde Boy. Wewe ni Rayvanny anafanya ngoma na Konde Boy. Utimu uko wapi? Wakati zamani ilikuwa haipo hiyo. S2kizzy anafanya na Simba, hawezi kufanya ngoma na Konde Boy. Kwani hujasikia ngoma S2kizzy kafanya na Alikiba? Hujasikia? Da ni biti ya nani? Ya Nandy ile da. Si biti ya Alikiba? Ya nani? Ya S2kizzy. Kaimba Nandy kamshirikisha Alikiba, kwenye Alikiba kaimbia biti ya S2kizzy. Shida iko wapi? Hamna siku hizi mambo kama hayo. Sasa hivi biashara inaendelea, msitugombanishe bwana. Hamna utimu.
Tusiwa
Msitugombanishe. Eti kwamba kuna timu na timu na timu wakati vitu vimejiweka wazi. Tunashindwa kutafuta hela sasa. Tuacheni tutafute hela. Hamna masuala ya timu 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 timu, hapana. Mtu ambaye akipenda kazi yangu mimi nitampa biti, atapita, ataimba. Ni sio kwamba mimi nikimpa biti Harmonize aimbe eti kwamba itaenda itamshushia hela zake Diamond. Hapana. Diamond atabaki na hela zake na ukubwa wake. Umenielewa? Na Harmonize atabaki na ukubwa wake na hela zake. Umenielewa? Mafanikio yake. Umenielewa? Kila mtu anabaki kama alivyojipambania. Haiwezi nikamshushia mtu mimi kumpa biti labda mfano Alikiba ndio iende ikamporomoshe Diamond ashuke awe kama underground. Hapana, sio kweli. Umenielewa? Yeah.
Yes, Pablo, labda kwa kumalizia tu, unaonekana una hekima kubwa sana na namna kuweza kuishi na watu. Harmonize yule pale, Diamond yule pale. Unaambiwa uchague, unaenda kwa nani?
Sasa kwa nini nianze kuchagua? Wewe michezo ya kitoto ni kwamba chague yule na yule. Kwa nini chague? Ni kwamba unajua ukiniambia nichague labda utoe au uweke labda demu yule na yule, hapo sawa. Kwa sababu demu unaweza kummiliki kwamba huyu ni mke wangu, ni mpenzi wangu, ni demu wangu. Sasa wanaume wenzangu naanza kuchagua. Kwa nini? Kwa nini? Wale ni wafanya biashara, mimi ni mfanya biashara, tutafanya biashara. Lakini kwa wanawake unaweza kusema mimi yule na yule nampenda yule kwa sababu utammiliki. Huwezi ukakaa na wanawake wawili. Umeelewa? Lakini biashara mnaweza mkafanya biashara hata watu 10 kwa pamoja.